Wajumbe wa ngazi ya juu wa bodi ya riadha duniani wamezuru uwanja wa Moi Kasarani ili kubaini maandalizi ya uwanja huo yamefikia wapi kabla ya kuandaa mashindano ya dunia wanariadha wasiozidi umri wa miaka 20. Maafisa hao 19 kutoka makao makuu ya riadha duniani yaliyoko nchini Monaco wako nchini kwa siku 3 huku Kenya ikiendelea na maandalizi ya mashindano hayo baadaye mwakani. Wajumbe hao walifanya mkutano na kamati ya kitaifa ya maandalizi ya michezo hiyo kabla ya kuzuru na kukagua uwanja wa Kasarani. Shughuli za ukarabati katika uwanja huo zinaratibiwa kukamilika kabla ya mwisho wa mwezi Aprili ili kuhakikishia kwamba uwanja huo unaandaa mashindano ya uzinduzi wa ziara ya riadha mwezi Mei. Mashindano hayo ya kibara yatatumika kama mwigo wa mashindano hayo ya dunia ya wanariadha wasiozidi miaka 20. Kenya ilifanikiwa kuandaa mashindano ya wanariadha wasiozidi miaka 18 katika uwanja huo wa Kasarani mwaka 2017.
Is all in place. Nothing's lagging behind apart from a few minor things in terms of stadium preparations. But other than that, technically, from a administrative standpoint, we're very, very comfortable. We are.